Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, mimi ni Maalim Libuka. Leo tutakwenda kufundishana kwa wale ambao wamerogwa katika maeneo yao ya biashara ama kazi, ama wamenuksiwa, ili mradi mambo yao yazidi kwenda kuwa chini ama yarudi nyuma. Kwa hiyo nitakufundisha hapa, ziko baadhi ya mambo ambayo wewe unawezekana ulifeli. Ndugu yangu, nikushauri kitu kimoja. Maisha yamelivyokaa hivi, kila sehemu kuna hasadi. Ndio maana sura 113, 112, sura 113 Mwenyezi Mungu amezungumza kwamba uombe sawasawa juu ya hasadi. Ushafahamu hiyo sunna ni ukula a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasadi. Hizi ni hasadi ambazo akikutazama mtu akikuona fulani mbona biashara yake sasa hivi zinaenda, au fulani mbona anapendwa sana na bosi, ama fulani mbona anasikilizwa sana na wenzetu. Unaweza ukashangaa wewe shehe tu hauna hili hauna lile, maskini ya Mungu. Kitendo chako tu cha kukaa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, bismillahir rahmanir rahim, sauti tu mtu eti anasema ah, bwana huyu sio vizuri, ama akikaa hapa kwenye ofisi fulani, au huyu akikaa katika cheo hichi kitaenda sababu hivi, kitamfanya awe vile. Kwa hiyo tayari ndugu yangu inaweza ikakutengeneza ukaingia katika hasadi. Kwa hiyo utapoona neema yoyote umeipata, una biashara, una kazi, una watoto, una kitu chochote, hata afya ikiwa mzuri, muombe Mwenyezi Mungu sana Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanawachuoni wakasema ufanye kinga. Sawa. Lakini watu wengi sasa hivi wanakuambia mimi bwana, zamani nilikuwa hata siamini. Utaaminishwa tu. Yaani ndio dunia iko hivyo. Kama uendi utaenda. Ndio maana unaambiwa kama hutaki kutumia muda wako wewe ujitengenezee maisha yako, watu watatumia muda wako wewe wawatengenezee maisha yao. Sawa sawa. Kwa hiyo ukitopokuwa labda una gari yako, hebu jaribu kuomba Mwenyezi Mungu gari yako isiwe na isipate ajali. Ajali zipo, lakini kuna ajali zinasababishwa na mashetani, kuna ajali zinasababishwa na watu tu na kuroga na kufanya uchawi na kufanya hivi. Kwa hiyo mtu leo unawezekana ukawa unaona unaelekezwa hivi, ah, mimi sina, mimi sielewi, mimi naamini hivi, au imani yangu mimi hainiruhusu, sisi tufanye hivi tufanye vile. Ndugu yangu, usipokuwa kwa akili utakuwa kwa mwili. Hivyo leo tutakwenda kufundishana hizo dawa ambazo zinakwenda utazitengeneza ili mradi kufungua vifungo kwenye biashara, ama kutengeneza biashara yako iwe na nuru, au tuzungumze kwamba biashara imefungika ama inakiza. Zamani ilikuwa biashara inaenda vizuri, ama zamani kazini kwako walikuwa wanakukubali vizuri, lakini kila siku hali inavyozidi kwenda maisha yanazidi kwenda chini. Njia rahisi sana, nenda katafute unga unaitwa mdokteri pamoja na unga unaitwa mdokteri, tafuta unga ambao unaitwa rukota. So sawa, ukikosa unga wa rukota chukua tu unga wa mdokteri, chukua na unga wa msasambeke. Ukikosa unga wa msasambeke chukua unga wa kitunguu swaumu, chukua unga wa mdokteri pamoja, nenda katafute majani ya kifumbasi kwa nia yako. So sawa, chukua unga wa rukota, chukua unga wa mdokteri pamoja majani ya kitunguu nani, majani ya kifumbasi. Ama umekosa, chukua unga wa mdokteri, chukua unga wa kitunguu swaumu pamoja na majani ya kifumbasi. Ama umekosa hivyo, chukua unga wa kitunguu swaumu ndio huo mdokteri pamoja na nini. Hapa mdokteri unakuwa ni zebeski na kitunguu nani, majani ya kifumbasi inakuwa ndo kama fagio lako. Kwa hiyo lazima hivyo vitu viwili vipatikane. Ila hichi kitu cha tatu ambao kama unaweza ukawa mdokteri, unaweza ukawa na msasambeke, ama ukawa na unga, na unaweza ukawa na kitunguu swaumu, ama unaweza ukawa na rukuta, au unaweza ukawa na unga wa msasambeke. Kitu chochote ambacho utachokipata kichakati kitakuwa ni kiungo kwa ajili ya kutengeneza dawa yako. Ndugu zangu, hii ni Nadu Online TV na mimi ni Maalim Libuka. Usisahau kama leo mara yako ya kwanza, basi subscribe, like, share pamoja na comment, lakini kuambia ndugu zetu mbalimbali ili mbali na wao waweze kujifundisha na mimi. Nimewaandalia grupu lenu la WhatsApp kwa wale ambao wanataka kujiunga katika grupu langu la WhatsApp, utatuma tu neno niunge kwa namba zangu za simu 0653959594. Lakini kwa wale ambao utaweza kupata na vitabu vyangu, basi unaweza kufika pale Mbagala Zakhem, insha Allah uweze kwenda kujipatia vitabu hivi kwa ofa maalum. Lakini unaweza ukanitumia message kwa njia ya WhatsApp ili ukaniomba kuviona ukajua bei na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, ili mradi uende kwa vizuri. Ndugu yangu, ukitaka kutengeneza hiyo dawa ni nini? Dawa zenyewe za ajabu ajabu tu. Ndio ukitaka kujua, elimu haina mwisho, elimu ina sehemu. Uchawi unatofautiana mikoa, unatofautiana nchi, unatofautiana makabila, unatofautiana hata umri. Kuna Uchawi ambao wewe ukiwa mtoto tu miaka 2 miaka 3 huwezi kuufanya. Sasa mtu anakuambia bwana, dawa hii anatakiwa aitumie mtu asifanya tena tendo la ndoa. Wewe una miaka 15 unaweza kufanya. Ndio maana hata uchawi unafanana hata na umri na mambo mengine yanafanana kama hayo. Kwanza chukua mkaa wa njiani. Tembea tu utapokota mkaa njiani, usikote jalalani. Tafuta tu ukokota mkaa ambao unajua huu mkaa umetoka kwenye jiko au umetoka kwenye moto. Tafuta mkaa wa njiani utauchukua, lakini tafuta na mkadanga ama zile tunda zile zenyewe za rufyambo. Sawa, tafuta tunda za rufyambo. Utachukua unga wa mjogaimba, utatafuta unga wa mkumbi, unga wa msoyo, utatafuta unga mpendapenda, unga wa kasela pamoja na kindu. Utatafuta kindu zako 7. Kisha hivi vitu vyako vyote unavyoviona hapa utavitia kwenye maji. Huo mkaa vile vile na utausaga, utapata unga, utautia kwenye maji. Utachukua hivi vitu hivi, hizi dawa zote hizi zinapatikana kwa watu ambao ni asili ya pwani. Kwa hiyo ambao upo Dar es Salaam, utafuta sehemu zile zinafanana na pwani pwani, unaweza ukaja Mbagala, hizi dawa tu unaweza ukazipata. Sasa kwa nyinyi ambao mpo mikoani, unaweza ukatafuta ndugu yako mbalimbali ambao anaweza akakuagizia. Kwa hiyo watu wenye asili ya pwani pwani, ukiwamwambia mjogaimba atakwambia, msoyo atakugea, mpendwa pendwa atakugea, kasela sijui na mkumbi ni dawa ambazo zinafanana na huko. Lakini hivi vitu ambao nani kama mkaa wa njiani, nani hizi tunda za rufyambo unaweza tukazipata kokote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mambo yakakaa vizuri. Vitu vyako ukivipata vyote vitanganyishe katika maji au ndoo maalum yenye lita 10, 20 ama vile ambao unajua. Lakini kisha katika ile eneo lako ama biashara yako utaweka nia, utasema wewe kindu umefungwa na mimi sasa hivi naongeza kifungo katika biashara yangu. Kama ilifungika isionekane isisikike, basi na mimi nataka naifunga zaidi kuanzia leo. Sitaki isisikike, nataka ionekane mpaka siku ambayo nitakuja kuifungua mimi mwenyewe. Kisha utamwaga mwaga lile eneo lote, utamwaga mwaga eneo lako lote kabisa. Hapo baada ya hapo utalala. Asubuhi utakwenda kuchukua, utaokota zile kindu moja moja, kila inapomwagika utasema sasa wewe kindu ulikaa hapa, lakini leo nakunyanyua na nakufungua, na mimi nataka biashara yangu ifunguke. Utafungua kindu ya kwanza, utaenda kwenye kindu nyingine utafungua, utaenda kwenye kindu nyingine utafungua, kisha ile utafagia ama utadeki vizuri, utakwenda kukusanyia katika mlango wako kwa nia kwamba Mwenyezi Mungu, sasa hapa nimefungua, nataka kuanzia sasa hivi biashara yangu iwe na nuru, wateja waingizane kutoka mashariki, magharibi, kutoka kaskazini, kusini, aje mwanamke, aje mwanaume, aje mtoto, aje mkubwa, aje mwenye cheo, aje mdhalili, aje mwenye kila aina ya sifa, lakini nataka waje wateja wenye pesa, lakini atakayekuja kwenye kwa ubaya basi kwangu asifike. Kwa ukifanya hivyo utakuwa umefungua kwa maajabu ya Mwenyezi Mungu, utaona ajabu sana. Hizi ni dawa ambazo zinatumika na watu wengi, lakini zinafichwa sana kutokana ni siri za wazee wale ambao wana bwana nitakuja hapo nitakufanyia na vitu vinafanana na staili kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo, lakini tumalizie katika njia ya Qur'ani. Nenda katafute mchele, changanyisha na chumvi ya mawe. Chukue mchele kidogo tu na chumvi ya mawe, usomee Surati Yasini mara 7 kwa nia. Ukishamaliza, ukishasomea Surati Yasini mara 7 kwa nia yako, kamwage kwenye eneo lako lote lile mote mote, kamwage. Asubuhi kafagie kwa nia ya kusema natoa kila kilichokuwa uchafu humu, na sasa hivi nataka ni upawe safi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wateja wafunguke waje na mambo mengine kwa mfano wa hivyo. Lakini ule mchele wako sasa utatafuta sehemu yenye kuku au wanyama wengine, unasema na mwaga hivi kama sadaka kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nimekitoa hapa, basi kiongezeke zaidi na zaidi na zaidi, wateja waje kutoka sehemu mbalimbali katika hii dunia. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Kwa maana kwa masomo haya ambayo nilikufundisha, nina imani utakuweza kuwa na uwezo, sababu nimefundisha njia ya mitishamba hapa, nimefundisha njia na Qur'ani, lakini nimeelekeza njia ambazo itakuwa rahisi kwa mtu wowote. Mfano uchukua mdokuteli, utachukua hiyo msasabeke ama unanio au kitunguu saumu ama kota na mambo mengine yanayofanana hayo, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakwenda kuwa vizuri sana. Natamani nielezee mambo mengine zaidi, lakini muda wenyewe ni mdogo, na ukiangalia na watu wanalalamika sasa hivi hali zimepanda za mabando na vitu vingine. Kwa unaweza kana kuna watu nitawanyima faida pasina shaka yoyote. Kwa wale ambao watajaliwa inshallah wafike pale Mbagala za Kiemu waweze kwenda kuvipata vitabu vyangu hivi, Safina Nzito, Talasimu za Moto, kitabu cha Ngome ya Tiba, kuna kitabu cha maajabu, kitabu cha Jiko la Uganga. Vitabu vyote hivi nilivyotaja hapa nyuma vina talasimu, Mambo mengine tofauti tofauti, ili mradi wewe uweze kuwa konki katika elimu zetu za kitaalamu ama kujitafutia, kujitatulia mambo yako wewe mwenyewe. Lakini kuna kitabu ambacho kinaitwa Miujiza ya Majina Barahati, hichi kinaelezea, kinajielewa. Lakini kitabu cha Maajabu ya Mitishamba tu, miti kama miti, wewe ambao hujui kusoma Qur'ani, uelewi mambo mengine, ukijua tu kusoma lugha ya Kiswahili tayari utakwenda kujifaidia. Lakini kuna kitabu cha Sura Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri ila akhir sura, kila faida ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuzifahamu tumeziandika pale, lakini hadithi alizoelezea Mtume na mambo mengine, ili mradi wewe na mimi tuweze kunufaika. Usikose kusubscribe, kujiunga katika group langu WhatsApp inshallah, ili kwenda pamoja na mimi. Kwa wale ambao watabahatika kufuata na kuja, basi wafike pale mpaka za KM, lakini wewe upo nje ya nchi unaweza ukatumia kwa njia ya PDF kwa magari na mambo mengine, ili mradi tu tuweze kufanikiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.